Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusu afya ya akili. Kwa leo tumepata mgeni ambaye huyu kitaaluma ni clinical psychologist, kwa hiyo anashughulika na mambo haya ya afya ya akili. Kwa hivyo atakwenda kutueleza mambo kadha wa kadha kuhusu afya ya akili ikiwemo ukubwa wa tatizo, wataalamu ambao wapo kwa ajili ya kushughulika na matatizo haya, lakini pia tutaangalia sababu za haya matatizo na namna ya kuyazuia. Karibu sana dada Sifa kwenye channel yetu ya PDK Generation. Watanzania watapenda kufahamu masuala hayo kadhaa kuhusu afya ya akili, na pengine kabla hatujaendelea, ningependa ujitambulishe proper zaidi ili Watanzania waweze kukufahamu.
Sawa, asante.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.
Kwa jina naitwa Sifa Hyera, ni clinical psychologist, Kiswahili chake ni msaikolojia tiba.
Okay.
Na nimekuwa katika fani au kwenye nikishughulika na mambo ya mental health kwa muda mrefu tu, zaidi ya miaka 10 sasa.
Okay. Kwa Tanzania sasa hivi hali iko namna gani? Hali ya magonjwa haya ya akili iko namna gani?
Yaani ukweli ni kuwa tatizo lipo na tatizo lilikuwepo, lakini tunadhani labda niseme ni kuwa watu walikuwa hawajaamka na wakuanza kujua na kuelewa kuwa hiki ni nini, na changamoto ipo kwa kiasi gani labda, na kuwa inawa affect vipi wao katika maisha yao.
Okay. Okay.
Lakini ukisikiliza stori za watu unasikia mi namfahamu sijui nani alipitia sijui changamoto, alikuwa hatoki ndani, alikuwa analala tu siku nzima, alipambana na ile hali mwaka mzima akatoboa.
Okay.
Sasa hizo zote zinaweza zikawa changamoto za afya ya akili. Unakuta wengi wanapitia mpaka inavuka.
Okay. Kwa hiyo unasema situation imekuwepo lakini maybe kulikuwa haizungumziwi sana.
Ni kweli. Sababu tukirudi nyuma ilikuwa kama niseme tabu, sijui Kiswahili chake ni nini tabu.
Okay, ilikuwa ni kama mwiko kuongelea haya masuala.
Ehe, kwa hiyo tulikuwa hatuongelei sana masuala ya afya ya akili. Ulikuwa unasikia, yani unaweza ukasikia tu leo kuwa fulani sijui kichaa au fulani sijui anaumwa, hamjui anaumwa nini, au fulani ana mapepo, si ndio?
Aha, okay. Ah, oh yeah, na ndo okay.
Kwa hiyo unakutana na zile hali nyingi, ni ugonjwa wa afya ya akili
Okay, kwa hiyo ndo maana pia serikali na wadau kwenye sekta hii ya afya wakaamua kwamba tusitumie hilo neno vichaa, ni ugonjwa tu wa akili.
kabisa kabisa.
Alright. Kwa hiyo trendi kwa sasa hivi ukilinganisha labda na miaka miwili unaweza ukasema imeongezeka kwa uzoefu wako au ni kwa sababu tu ya awareness zimekuwa kubwa kwamba sasa hivi tunazungumza kuhusu ugonjwa huu?
Kiukweli mimi nadhani ni awareness ambayo imefanya saizi watu wawe huru hata kuyaongelea matatizo.
Okay. Okay. Okay.
Sababu enzi zile zamani Tunaongelea miaka 3, 4 iliyopita mpaka saizi, wapo ambao wanafungiwa tu majumbani, yani hamuwaoni, mnajua tu fulani anaishi sehemu fulani, lakini hamumuoni nje.
Aha. Aha. Mhm. Okay.
Watu wanaondoka wanarudi, hamumuoni, wamefungiwa tu ndani.
Aha.
Kuna wengine wanapelekwa vijijini sababu wanafikiria kuwa amelogwa, wengine ni kwa waganga wa kienyeji na kadhalika. Kwa hiyo ni kuwa awareness ndio imefanya saizi tunaona kama vile matukio ni mengi, sababu kwanza tunayaongelea, media pia wanayaongelea kwa sana.
Mhm. Okay. Okay.
Na pia saizi watu wanakauelewa kidogo kuwa haya ni matatizo.
Okay. Aha.
Mm.
Okay, na katika mkusanyiko, kwa sababu tunavyosema tatizo la afya ya akili kunakuwa na mkusanyiko wa ni magonjwa mengi mengi yako yana fall under hiyo category.
Mm. Ni kweli?
Ni magonjwa ya aina gani ambayo kulingana na uzoefu wako na kule unakofanya kazi unaona ni kama ndo yanayosumbua zaidi?
Mm. Mm. Okay. Sasa ni yaliyo common mimi naonaga kama ni kama manne hivi.
Mhm.
Kuna depression ambayo tunaita sonona, kuna anxiety ambayo tunaita wasiwasi kwa Kiswahili au tashwishi.
Okay. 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 Tashwishwi.
Tahehe.
Okay, tashwishi. Okay.
Mhm.
Ehe.
Alafu pia kuna bipolar, inaitwa hivyo hivyo bipolar, na schizophrenia inaitwa schizophrenia kwa Kiswahili.
Okay. Bipolar. Okay. Aha. Kwa hiyo hayo ndo ambayo ni common.
Mhm.
Unaweza ukaya characterize labda kwa kifupi inakuwaje? Yani yako na Okay.
Kwa watu wazima ndio hayo ya kawaida.
Mhm.
Alafu kwa watoto tunakutana sana na mambo ya ADHD na sasa tunaanza kuona dalili za sonona pia kwa watoto.
Okay. Kwa watoto. Haya, watu wazima unaweza ukaya characterize yanafanana namna gani? Kwa mfano unaposema anxiety, mtu anakuwa ana present namna gani?
Okay. Kwa hiyo mtu akiwa ana present na anxiety anakuwa yani ana hali ya uoga mara kwa mara, si ndio?
Mhm. Okay. Mhm. Ana wasiwasi.
Ana wasiwasi kama linavyosema jina lake.
Aha. Okay.
Alafu pia kuna ile ya unakuwa na sweaty palms, jasho inakutoka au linakutiririka.
Okay. Okay.
Alafu kunakuwa na ile hali ya kusema unashindwa hata kupumua muda mwingine. Kwa hiyo pumzi, yani kifua kinabana, unashindwa kupumua, na kuna ile hali ya kusema mapigo ya moyo pia yanaenda kwa kasi.
Aha. Okay. Aha.
Mm-hmm.
Okay. Na haya mengine schizophrenia maybe?
Sasa schizophrenia ndio ile tunasemaga, yani inakuwa kama vile mtu amevaliwa na mapepo, anakuwa na hali ya tunasema psychosis.
Mhm. Okay.
Anakuwa anasikia sauti ambazo wengine hawasikii, anaona vitu ambavyo wengine hawaoni, yani kunakuwa na mabadiliko katika tabia zake za kawaida, si ndio?
Mhm. Mhm.
Au anasikia ladha ya vitu ambavyo hajala na harufu za vitu ambavyo havipo.
Okay. Haviko around. Okay.
Ehe. Kwa mfano, mara nyingi mgonjwa anaweza akakwambia ananusa, yani muda wote anasikia tu harufu ya mzoga, yani kama kuna mnyama amekufa anaoza hapo au mwili.
Okay. Aha.
Sasa muda mwingine unajiuliza anajuaje harufu ya mzoga?
Okay.
Lakini ndio hivyo, anakuambia harufu mbaya. Kama mwingine anaweza kuambia anasikia harufu ya samaki, lakini sio samaki fresh, waliooza, vitu kama hivyo.
Okay.
Au anakuambia anasikia ladha ya kitu ambacho hajala, kwa mfano. Kwa hiyo yeah.
Okay. Now what about bipolar?
Mm. Bipolar yani tunasemaga ni mood disorder, yani inaendana na kuwa hisia zako zipo kwa muda mrefu, hisia zako zinakuwa katika hali gani?
Mhm.
Hali ya furaha au hali ya huzuni?
Okay.
Zikiwa kwenye hali ya huzuni, unakuwa una low mood, yani symptoms zote za depression unakuwa nazo.
Okay.
Alafu kuna muda inabadilika, unajikuta huko kwenye hali ambayo una furaha ya kupitiliza, yani unaacha kulala, unajikuta unafanya kazi usiku, unaongeza bidii katika kufanya vitu.
Okay. Okay, hapo kwenye usiku kuna recently kuna post moja niliona kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inasema, na Watanzania wengi mtakuwa mmeiona hii, ilikuwa inasema kwamba nafikiri ni mtaalamu mmoja aliongea kwenye kituo kimoja cha habari akasema wale wanaokesha baa pia, yani unakwenda baa unakaa mpaka saa 9 asubuhi na yenyewe ni ugonjwa wa akili.
Mm, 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 mm. Mpaka mm.
Is it true?
Sasa hapo inategemeana, sababu watu wanakuwa baa kwa sababu tofauti, si ndio?
Okay. Okay.
Wengine in a normal context, labda anasherehekea na marafiki wakakaa mpaka saa 8 saa 9 usiku, hiyo ni kawaida.
Okay. Kwa mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja sio mbaya, lakini kama wewe kila siku uko baa usiku mpaka saa 8 usiku, Unarudi tu nyumbani kulala, umelewa tepetepe.
Eh, eh.
Hapo kuna changamoto na inabidi tuangalie.
Okay.
Sasa kwenye matumizi ya vilevi kunakuwa na mambo mengi nyuma yake.
Mhm. Okay.
Mengine ni watu wanakunywa kupunguza stress.
Okay.
Poor coping mechanism tunasema kwenye saikolojia.
Okay.
Sababu kama una stress inabidi utafute njia ambazo ni sahihi au njia chanya, si ndio?
Ambazo ni zipi hizo kwa mfano?
Zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi.
Hebu mwambie Mtanzania, hebu mfahamishe Mtanzania. Aha.
Mojawapo ni mazoezi.
Okay.
Sawa, mazoezi tu ya kawaida, kutembea, yaani sio lazima uende gym nini, nini. Tembea tu nyumbani kwako kabisa, yanapunguza stress, yanapunguza stress.
Kwa hiyo mazoezi yanaweza yakaondoa stress. Haya, yanapunguza. Okay.
Lakini cha msingi ni kuongelea stress zako na kujipangilia.
Mhm. Aha.
Ukiweza ukajiwekea mpangilio, wengi stress inatokana na kazi, si ndio?
Okay.
Kama sio kazi ni maisha, yani mahusiano, labda balance ya mshahara, si ndio?
Okay.
Ndio stress nyingi zinatokea huko, yani tukiongea tu kikawaida,
Okay. Kazi, mahusiano, mishahara, pesa pesa hizi na nini?
pesa pesa nini, si ndio?
Aha. Okay.
Ndio zinawapa watu stress sana.
Okay.
Kwa hiyo ukiweza kujiwekea mipangilio ya kukupunguzia stress katika maeneo yako tofauti ya maisha, ukawa una practice, unafanya mazoezi yako pia, una compartmentalize.
Aha. Mhm.
Kama una issue nyingi unaziweka kwenye makundi, una deal na moja, ukimaliza unaingilia nyingine.
Mhm.
Yani unajisaidia we mwenyewe kupunguza zile stress kwa wingi.
Okay. Aha.
Mhm.
Nashukuru sana. Sasa kuna ishu moja ambayo nafikiri unaweza ukatusaidia pia kufafanua hapa.
Mhm. Mhm.
Hapo tumezungumza kuhusu wanaoweza kuwa wanasumbuliwa na hili tatizo.
Mhm.
Kuna wale ambao wanawatibu kwa maana ya nyie clinical psychologists ama kada nyingine za afya kama zipo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ningependa kufahamu hii clinical psychologist kwa Tanzania, the situation iko namna gani ya nyie wataalamu wa haya mambo, na je, ni clinical psychologist peke yao ndo wanahusika na haya magonjwa ya afya ya akili au kuna kada zingine ambazo wanahusika?
Mm. Sasa kikawaida tukisema tunaongelea mental health team, wanakuwepo zaidi ya clinical psychologists.
Mhm. Mhm. Okay.
Kunakuwa na psychiatrists ambao ni madaktari, alafu masters wanaenda wanafanya psychiatry, wanabobea kwenye mambo ya afya ya akili.
Mhm. Okay.
Sawa. Alafu pia kuna manesi, kuna psychiatric nurses ambao wanasomea unesi kawaida, alafu wanabobea kwenye mambo ya afya ya akili.
Okay. Okay. Okay.
Alafu pia tunakuwa na occupational therapists.
Okay.
Sawa. Na muda mwingine physiotherapist pia wanaingia.
Okay.
Alafu pia tuna social workers ambao sasa hiyo ndio inakuwa team kamilifu.
Okay. Aha.
Sawa.
Wataalamu wa dawa hawapo pale?
Watawala wapo of course, lakini of course wapo, of course wapo, lakini naongelea timu ya wale ambao wana deal direct na wagonjwa, yani in a hospital setting.
Wataalamu wa dawa wa famasia hawapo? Wapo. Okay. Aha. Okay.
Mm-hmm.
Lakini nime stress kwenye hiyo kwa sababu
Mm.
kuna kisa kimetokea leo, tumesikia kwenye vyombo vya habari na vingine vimetokea vingi kadhaa nyuma.
Sawa. Mm-hmm. Mm-hmm. Sawa, sawa.
Sasa kuna baadhi ya dawa ambazo anaweza akapewa mgonjwa ambazo zinapelekea kama side effect, zinapelekea hayo matatizo, na kama ana hilo tatizo zinaweza zika exacerbate.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wataalamu hawa wa dawa nafikiri wanapaswa kuwa part muhimu sana ili kuweza kushauri namna ya hawa wagonjwa kupewa hizi dawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa wasiwasi wangu ni kwamba moja ya kitu ambacho alikuwa anakisema kwa tukio la leo ni kwamba kuna dawa ambazo yule mtu alikuwa anatumia mpaka akaenda kujirusha ghrorofani na nini, ambazo amekuwa akizitumia kwa muda, japo hawajaeleza ni dawa za nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa na wasiwasi kwamba issues za clinical na nini zikishamalizwa, japo clinical pia kuna siku hizi kuna clinical pharmacy pia.
Mm.
Sasa akishatoka pale kwenye maelezo ya namna ya kutumia dawa, I'm worried kunaweza kuwa kuna gap na kwa eneo hilo.
Mm.
Sijui kama mmewahi kuli encounter katika shughuli zako au mkishamaliza clinical pale ile follow up kwamba anavyopewa zile dawa zake na nini, kuna maelezo mengine anapewa.
Mhm. Mm. Okay. Kwa hiyo labda mimi niongelee kwa settings ambazo nimeshafanya kazi.
Yeah, sawa sawa,
Kwa mfano nimefanyia kazi Muhimbili, na Muhimbili kawaida wanakuwa na hiyo team niliyoiongelea wanapofanya kazi yani katika yani pale hospitali psychiatry.
okay, aha, aha,
Kunakuwa na hiyo setting ambayo unakuta kabisa daktari anakuwa na ile knowledge ambayo lazima ampe yule mgonjwa maelekezo ya dawa inatumikaje, Possible side effects, akipata side effects afanye nini, si ndio?
okay,
Na unakuta kuna side effects nyingine, ndio maana nikasema tunakuwa na occupational therapist, tunakuwa na physiotherapist pia, na so, yani timu inakuwa imekamilika.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo in that instance, kukitokea changamoto nyingine zinazotokana na dawa, huwa kunakuwa na follow-ups, inategemeana na mgonjwa upo katika hali gani.
Mhm. Aha.
Mwanzoni zinakuwa ni baada ya wiki 2, alafu baada ya mwezi, alafu miezi 3, miezi 6 na kadhalika.
Okay. Aha.
Sasa kila anapokuja kwa ajili ya check up, wanamuuliza tena kuna side effects nyingine zozote ulizoziona. Kwa hiyo kama kunakuwa na side effects, pale pale zinakuwa addressed.
Okay. Aha. Na hawa wataalamu wapo wa kutosha generally, ukiangalia situation ilivyo? Kwa mfano kwa clinical psychologists mko wangapi kwa
Situation ya nchi ninawafahamu mimi ni 30 na around 30 something, yeah.
around 30? Na ni nini ambacho mtu ambaye ni clinical psychologist anakuwa anafanya, yaani kazi yake haswa pale kwenye hiyo kumanage magonjwa ya akili kiujumla?
Clinical psychology kwenye hiyo, okay. Kwa hiyo our biggest task is psychotherapy ambayo ni tiba ya maongezi.
Yes, psychotherapy. Oh, okay.
Sawa. Sasa sisi pia tunakuwa tuna tools tofauti na inategemeana na kuwa mgonjwa anapitia hali gani ya ugonjwa.
Aha. Okay.
Kwa hiyo we apply accordingly different treatment modalities kumsaidia yule mgonjwa katika hali anazopitia.
Okay. Aha.
Okay?
Na how long does it take kufanya hiyo treatment, labda kwa mgonjwa mmoja kwa wastani inaweza ikachukua muda gani?
Kikawaida session moja inakuwaga dakika 45 mpaka 1 hour.
Dakika 45 mpaka 1 hour. So in a day unaweza ukaona wagonjwa wangapi? Like watano hivi, sita?
Sasa we have guidelines pia.
Okay.
Otherwise sisi wenyewe tunaweza tukaishia kuwa wagonjwa.
Okay.
Kwa hiyo at most we encouraged kuona wagonjwa watatu mpaka watano, na hiyo sio kwa Tanzania tu, hiyo ni dunia nzima.
Okay.
Saikolojia tiba, clinical psychologist anaweza kuona wagonjwa watatu mpaka watano ndani ya siku.
Okay.
Zaidi ya hapo anakuwa ameji overload, sababu ukiangalia, imagine unakaa na mtu anakuelezea shida zake, unazisikiliza shida zake, unaanza kumsaidia jinsi ya kudeal na zile shida tofauti, unajaribu kumsaidia kuelewa different perspectives, mtu huyo huyo mmoja.
Okay.
Umemaliza a session ya one hour, mentally utakuwa exhausted, you need like a break, upumue ndo uanze kumwona yule anayefuata.
Sure.
Kwa hiyo unapopumua unapumua, alafu pia unajiregroup, unajikusanya upya ili ukamwona anayefuata.
Okay. Oh, all right.
Yeah.
Na hao 35 kwa Tanzania unaona kama wanatosha kweli kwa hali au wote wako Dar es Salaam na Dodoma maybe na Mwanza?
To be honest, hawatoshi. Yaani 35 kwa population ya milioni 60 na ngapi?
Aha, aha, haitoshi.
Si milioni 65 saizi tupo.
61, 62 hapo.
Aha. Kwa milioni 60 na yani we are not even starting to make a dent. Hawatoshi kabisa. We need more, lakini we are trying to work with what we've got.
Okay.
Ndio kama hivi we are creating awareness. When people know, wanajua wanaenda wapi kusaidika.
Yeah, sure. Okay.
When people are educated on things they can do to avoid. Kwa hiyo we are taking a preventive approach pia.
Aha.
Wanajua what they can do to avoid becoming hospitalized, kwa mfano.
Na and that's we, na hiyo tutaiongelea mwishoni kwamba tufanyeje sasa ili haya matatizo yaweze kupungua.
Sawa.
So kama kuna mtu anakutizama na angependa kuwa clinical psychologist, anatakiwa apite njia what does it take kuwa clinical psychologist? Ehe.
Kwanza you have to be invested in it, sababu
Okay. Ehe.
it's not a quick road,
Okay, it's not a quick road. Kwa wazee wa shortcut.
inachukua muda. Wazee wa shortcut, yani don't waste your time.
Okay.
It's not a quick road, sababu unakuja kuwa clinical psychologist ukishamaliza level ya masters.
Aha. Okay.
Kwa hiyo hapo unaangalia at least 5 years, 5 to 6 years of study, na pia unahitaji ka experience kidogo ukishamaliza ile undergraduate so that
Aha. Na undergraduate inatakiwa umefanya nini ili ufanye masters ya clinical psychology?
sasa kwa sijui kama Tanzania tuna kozi za kutosha za psychology.
Okay.
Ninawafahamu wengine ya nadhani nanili UDSM ipo, University of Dar es Salaam.
Kuna undergraduate ya psychology.
Ipo undergraduate psychology. And if I'm following correctly, nimemsikia mwalimu Umi Mwalimu akiongelea kuwa wanafikiria kuanzisha kozi ya focusing ya clinical psychology undergraduate. Kwa hiyo perhaps kutakuwa na mlango mwingine hapo unafunguka for those who are interested.
Hebu tuambie wewe ulipitaje pitaje?
Mimi nilisoma nje, nilifanya degree ya kwanza ya bachelor's degree
Okay, ilikuwa kwenye psychology.
kwenye psychology. Kwa hiyo my majors were mostly psychology and criminology, sababu nilikuwa ninafikiria I could go into the criminal mind.
Kwa hiyo ukitucheki hapa umeshatuona kama tunataka kufanya nini.
Ah, sio kivile bwana, we study behavior. Mara nyingi huwa nikikutana na watu wanaanza kuniuliza, "Oh, kwa hiyo ukiniangalia tu ushanielewa."
Ushajua tunataka kupiga tukio hapa au nimetoka kufanya nini?
Hapana, hapana, sio hivyo. Hapana, we don't read minds, we study your behavior. Kwa hiyo I can observe, I can listen to what you're saying, and then I can draw my own conclusions from it based on the knowledge I've gained. Lakini kwa wingi ukishamaliza degree ya kwanza, mimi nilifanya degree ya pili ambayo kule wanaita honors degree. You can do it in a year or 2 years. Sasa hiyo ndio ilikuwa inani direct sasa ndio kuingia kwenye clinical psychology. Sababu ile ilikuwa bachelor nani, bachelor ya honors in psychology, lakini the clinical route. Kwa hiyo you do more of magonjwa, you do more of interventions na kadhalika. Then nilipomaliza hiyo ndo nikaja kufanya masters sasa ya clinical psychology.
Aha, ambayo ulifanyia wapi?
Masters nimefanyia Muhimbili. Hiyo course inatolewa Muhimbili.
Kwa hiyo Muhimbili chuo kile kina course hiyo ya masters ya clinical psychology.
Kina ya masters ya clinical psychology.
Wow, that's great. Okay. Sasa baadaye kidogo tutakwenda kuongea kuhusu namna ya kuweza kuzuia au kupunguza uwezekano wa hili tatizo kutokea.
Sawa.
Ila kabla ya hapo, ningependa ufafanue zaidi pale kwenye muda ambao mnautumia. Let's say mtu amekuja na msongo wa mawazo na hiyo depression, mwingine amekuja na hiyo anxiety, wote mnawapimia muda mmoja wa kutumia kuzungumza nao au?
Sasa kawaida muda ni huo huo, ndani ya one hour inabidi mgonjwa awe, yani uwe umefanya kazi yako ndani ya one hour, you move on to the next patient. Lakini if we have to be realistic, kuna muda ambao one hour haitoshi. Kuna mgonjwa mwingine yuko kwenye spiral, anatamani tu ayaongee ayamwage, huwezi ukamkatisha tu halfway. Mimi kawaida, mimi kama mimi, I prefer ya kuwa ndio I will tell you session ni one hour, lakini there are always sometimes kuna exceptions. We mwenyewe una assess the room, una assess kuwa mtu wangu leo yupoje, na you just sometimes just let them flow. Inaweza ikavuka one hour, lakini I do that nikiwa ninajua kabisa kuwa leo labda nina wagonjwa watatu, so I can afford to say huyu anaweza akavuka one hour, it's okay. But at the end of the day you need to work about 5 hours, meaning siku ambayo nina wagonjwa watatu ndo naweza nikafanya hivyo na wawili, otherwise we mwenyewe unachoka mentally.
Kwa hiyo issue ya time ni muhimu sana. Mkiwa kwenye timu hizo za matibabu, what do you think kwa professions zingine pia, labda kwa nurses, kwa psychiatrists, ule muda ambao wao wana spend kwa wagonjwa unauona namna gani? Hizi ina kwa sababu naona kama wa kwenu ni mrefu sana, which is a good thing, ambayo actually one of this guy, one of our clinical psychologists ambaye nimekuwa namfuatilia kwa muda mrefu, ameandika hichi kitabu. This is Jordan Peterson, kwamba wanafahamu Jordan Peterson huyu ni clinical psychologist wa maarufu na ni wa muda mrefu wa Canada. In his book aliandika kuhusu mambo haya ya clinical psychology na udaktari pamoja na ufamasia. Akasema the thing ambayo madaktari na wafamasia wana miss kwa wagonjwa ni time. They don't have that component. Muda ambao wanao na wagonjwa ni mfupi sana, ambayo sasa inawafanya wao waishie kumlaumu mgonjwa. Kwenye one of the chapters alisema wagonjwa wengi anaweza akamwona daktari akapewa dawa alafu Akaondoka, kama ni wagonjwa 100, basi only wagonjwa kama 30 hivi hao hawatatumia kabisa hizo dawa. Waliobaki nusu wanagawana, kuna wengine watatumia nusu wataishia njiani, na hao wengine ndo watatumia mpaka wamalize. Na wakirudi kwa wale ambao hawajamaliza, daktari au mfamasia ataishia kumlaumu yule mgonjwa kwamba kwa nini hujamaliza dawa zako au kwa nini umefanya hivi.
Mgonjwa. Dozi. Okay.
Yani hana muda sana wa kumsikiliza, kuwa centered around the patient. Sasa nyie naona kidogo mko hiyo ni, yes, ni Canada ya ni Jordan Peterson yuko Canada.
Na hiyo ni Canada. Okay. Okay.
Kwa nini unasema Canada?
Yani ninaangalia, unajua when you read about these things and then you get into the practice and you see the difference. Ndio maana nasema sasa hiyo ni Canada. Try and imagine sisi ambao we have less doctors compared to Canada.
Compared to Canada, yes.
We have less psychologists compared to Canada.
Canada.
We have less psychiatric nurses compared to Canada.
Ah, so it's terrible.
You get the picture.
Yeah, I get the picture.
Yeah.
It's terrible.
Kwa hiyo kwa facilities kama Muhimbili, really they are doing the best that they can.
Wow.
They really are doing the best that they can.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia, they do try to maintain a follow-up system whereby japokuwa they know kwa they don't have enough staff, lakini there is a system in place ambayo somehow we are able to maintain.
Okay.
And we've reached a point where Tanzania, we are very social beings.
Okay.
Families are involved. Kwa hiyo huwa tunakuwaga na tunaitaga family conferences pale Muhimbili where they have sessions with the family members ya wa yule mgonjwa.
Okay. Ndugu wa mgonjwa.
Yes. Wanakuwa na sessions na ndugu wa mgonjwa, wanaongea, wanawaelezea kuhusu hali ya mgonjwa, wanawaelezea dalili za mgonjwa, wanaelezea jinsi ambavyo wao wanaweza wakawa wanamsaidia mgonjwa wakiwa nyumbani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile to a point inasaidia kupunguza changamoto za kusema mgonjwa hatamaliza dawa, mgonjwa hatakuja follow up, sababu always kunakuwa na ndugu ambaye yupo aware, ndugu ambaye anachukua kama responsibility ya kusema mimi nitasimamia dawa, mimi nitamleta mgonjwa hospitali kila siku ya follow up.
Okay. Okay.
Kwa hiyo to an extent inasaidia sana.
So it's very important pia kwenye haya matibabu ndugu wakahusika, si ndio?
It is important. Kwa setting yetu sisi, it is very important.
Okay. Aha.
Very, very important.
Okay. Aha. Okay, nashukuru sana. Sasa tuende kwenye ishu ya namna sasa ya kuweza kupunguza hili tatizo, kwa sababu kama ulivyosema ni kwamba most likely ni kwamba tatizo hili lilikuwepo, ila tu ile awareness ilikuwa bado, ukiwekana taboo, watu wanaogopa kujitokeza na nini. So now tayari awareness imeanza kuongezeka, tumeanza kuona haya matatizo kwamba yapo na matokeo yake tumeyaona. Sasa what can we do, tufanyeje ili kupunguza hili tatizo la magonjwa ya akili?
Okay. First off, I would say get as much education as you can when it comes to mambo ya afya ya akili, si ndio?
Okay.
Kuna articles wana publish kila siku, pitia pitia, elewa dalili ni zipi. Alafu mara kwa mara wewe mwenyewe unajiassess kidogo kidogo. Kuna zile assessment zipo mtandaoni, unaweza ukafanya ukapitia ukajiangalia, mimi hali yangu ipoje, si ndio?
Okay.
Introspection, ukawa unajiangalia, ninafanyaje nikiwa na stress, ninajisaidia vipi mwenyewe nikiwa na stress. Earlier kwenye episode tumeongelea stress management, tumeongelea kuprioritize, tumeongelea compartmentalize, tumeongelea vitu vichache, si ndio?
Okay. Kucompartmentalize ni kufanyaje?
Yaani ni unakuwa na vidrawer tofauti, kila kidrawer umewekea kitu fulani, unavuta kimoja, unapambana na kimoja, ukimaliza unachukua kingine.
Okay.
Kwa hiyo it's the same as kuprioritize.
Okay. Kwa una
Kwa hiyo unakuwa vitu umeviweka kwenye makundi, baadaye unakuja unachukua kimoja kimoja, una deal nacho at your own pace without being rushed.
okay. Okay. All right.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye kucompartmentalize means unaviweka vitu katika makundi and then unaanza kuprioritize sasa kwamba uchukue kipi.
Unapangilia, unapangua kimoja kimoja. Nianze na kipi, niende kwenye kipi, nimalize na kipi.
Okay.
Kivo.
Okay. Ishu ya mahusiano hapo inaingiaje katika magonjwa haya ya akili? Kwa sababu wengi wamekuwa na, tumeona kuna watu wamekuwa wanajinyonga, wengine wanafanya hivi. Mahusiano yanachangia kwa kiasi gani matatizo haya ya afya ya akili?
Yani.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.
Sasa hapo, yani hiyo ni topic ndefu yenyewe tu ni topic kwenye mahusiano.
Kwa hiyo unamwambia mtazamaji wa PDK Generation subscribe.
Kwa kweli subscribe
Some other times tutakuja kuongelea mambo ya mahusiano.
kabisa, subscribe kwa kweli, ili tutakapoongelea mambo ya mahusiano usiachwe nyuma,
Nitakuomba, usiache nyuma na abonyeze alama ya kengele vile vile apate notifications zile.
na kengele pia upate taarifa ya.
Thank you very much. So hebu unaweza ukaifupisha kidogo kwamba sasa hii mahusiano haya especially kwa vijana, young guys like us, yani kwa nini hii issue ya mahusiano inakuwa inaumiza sana, alafu watu wafanyeje?
Inaumiza sana.
Kwa sababu tunataka kuangalia tatizo hili lipo, vijana wanafanya vile kila leo. Kwa hiyo sasa wafanye vitu gani, wa compartmentalize namna gani ili waweze kupunguza hizi issue?
Yaani changamoto yetu kubwa tunapoingia kwenye mahusiano, tunategemea kuwa yule tunaingia naye kwenye mahusiano ndo atakuwa kila kitu kwetu, yaani atakuwa a source of happiness, a source of joy. That is too much responsibility ya kumpa mtu mmoja.
I think the girls are listening and the guys.
And the guys pia. That is too much responsibility.
So what you're saying ni kwamba people should not look for happiness in marriage. Actually, Jordan Peterson said that just few days ago.
To be honest,
Nikaweka hiyo clip and then kuna watu walikuwa waka comment vitu tofauti tofauti, but I think ina make a lot of sense. People should not look for happiness in marriage or in relationship, let's say.
Sababu at the end of the day, a relationship is two different people coming together, hoping to form a world that will work for them, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo wewe unapokuja, come with your own happiness, with your own joy, with your own kila kitu, si ndio? Na mimi pia I come the same.
All right. So,
We bring that together, then it creates an explosion, si ndio? Kwa hiyo the trouble is mimi I've been sad, I've been miserable my whole life, mambo mengi yametokea huko nyuma, nimeteseka nini nini, nikapata mchumba nikasema ndo atakuwa kila kitu, yeye ndo ananipa.
Wow.
Si, mwanzoni kunakuwa na vidopamine vinapanda pale mwanzoni, mahaba full kopa, si ndio?
Vinapanda kidogo. Yeah.
Kwa hiyo in that instance it's very easy to associate zile feelings ambazo mostly are hormonal to it being the love you feel from this person, when in reality ndio there is some joy that comes from it, lakini most of it is hormonal, it's not physical joy.
Okay.
Sawa. Kwa mara nyingi we become too dependent, and that is dependent on malezi na kila kitu huko nyuma, sawa. Na ndio unakuta pale mtu anapokuwa very dependent on another person, yule mtu anakuwa in a position of power ya kuweza kumuumiza huyu mwingine, na akishajeruhika people have ego, si ndio?
Okay. Okay.
I can't live in this life, huyu mtu kaniumiza, bora nifanye nitakacholifanya, si ndio? Ama they try to control you in that anakuambia mimi ukiniacha nitajiumiza, si ndio?
Okay.
Anaishia kwenda kujiumiza kweli, sababu if I've decided I'm leaving, I'm leaving. I won't change my mind.
Kwa hiyo vijana tutafute shughuli zingine za kufanya, mahusiano tufanyeje? Tuyape ka percent kadogo au tufanyeje?
Mahusiano ni muhimu. Contact is important. Feeling love and feeling loved and loving is very important.
Okay.
It's an important part and aspect of life, but it should not be the only aspect.
Okay.
It should not be the core. If it is for you, inamaanisha yule mtu akiondoka tu for a little bit, you're going to be in trouble.
Aha. So kuna kitu umegusia hapo kuhusu malezi.
Hiyo nayo topic nyingine.
Malezi, kwa hiyo malezi nayo yanakuja ile kuwa over dependent kwa somebody, inaweza ikachangiwa na namna ambavyo mtu alilelewa wakati akikua.
Kabisa, sababu unajifunza dependency and independence ukiwa mtoto, na hiyo inaanza katika mazingira ya ukuaji wako.
Okay.
Kwa hiyo mama alikutunzaje, baba alikutunzaje, the relationship you had with your parents, was it a good or a healthy attachment ama was it a dependent attachment? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia issue ya mahusiano ni ndefu.
What is healthy attachment?
Healthy attachment, there is a level of independence ambayo unayo, knowing fully well I can go there, I'll come back, this person will still be there, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo hao wanao develop a healthy attachment, unakuta alilelewa vizuri, mother was there but not too much, but there was not too much of a bearing presence ya the parents. Kwa hiyo there was a time where huyu mtoto alikuwa na ka independence kake where he can do or she can do what they need to do, knowing that at the end of the day it's safe to go back there, they will always be there. So that's not the case kwa kila mtu.
Okay. Katika nchi za wenzetu kama Japan, watoto wako independent sana, kwa maana ya hawaanzi kupandishwa mabasi, si vitu gani, wanaanza kufundishwa mambo kama kuvuka barabara, being disciplined, kuamka asubuhi akafanya shughuli zake za kawaida, and then anaweza akaachwa akaenda akatembea mwenyewe darasa la kwanza miaka 7, miaka mingapi, anatembea kwenda shule.
Mpaka shule.
Sisi hawa watoto tunaamsha saa 11, tunawaweka kwenye mabasi, yani wanasimamiwa everything, afike shule tena asimamiwe mpaka jioni, mtoto mdogo. Japo serikali naona imeshaliona hili, iliweka ukomo fulani wa namna watoto wanatakiwa wasome, especially hawa wadogo, ili wapate muda na familia zaidi. Do you think hii ya kuwaweka sana watoto kwenye uangalizi kila wakati, kwamba hatuwaelekezi mambo ya msingi alafu tukawaacha wafanye wenyewe ili wakosee wajifunze wenyewe, inaweza ikawa inachangia haya mambo?
Nadhani kwanza, yani I see the comparison uliofanya kati yetu sisi na Wajapani, lakini let's also look at the social setting ya kwetu na ya Japan, si ndio?
Ya kwao, yes.
Ya kwetu, let's be honest, we have many social ills. Mimi kwa mfano, I would not be comfortable nimwache mtoto wangu wa miaka 7 aende shule mwenyewe.
Yes.
Kwanza it is far. Sasa mimi say niwe ninakaa
So we should tumpeleke karibu.
sasa, hata kama ni karibu, will I be comfortable? Umeshaona yale magari yanavyoendesha asubuhi,
Yes.
spidi yake, alafu mimi niwe comfortable kama mzazi kumwacha mtoto, nitakuwa sina amani.
Yes. Kwa hiyo itakunyima amani, mtoto anaweza akagongwa.
Ni kweli kabisa nitakuwa sina amani, sababu at the end of the day it is your responsibility as a parent to ensure the safety of your child, si ndio? Akishafika shule, I leave that responsibility na shule, si ndio? Mpaka nitakapoenda kumchukua au mpaka atakaporudi nyumbani.
Hiyo sio overprotecting the kid,
Let's be honest.
kwa sababu atakuwa anakutegemea sana wewe na walimu, and then akiwa mkubwa akaingia kwenye mahusiano, ndo anaanza sasa kutafuta mtu mwingine wa kumtegemea.
Mm-mm. Mm. Labda hujaelewa point ya mambo ya attachment.
Hebu nieleweshe. Ehe.
Yaani kuna dependency inayoongelea ni ile ya kusema umeshawahi kwenda mahali ukaona mtoto anajaribu kurukaruka kwenye trampoline na wenzie, lakini that mother is just there by the edge, anawafukuza watoto wengine wasimsogelee mtoto wake.
Yes. Yeah. Ah, okay.
Sawa.
Inakuwa over sasa.
Sasa anakuwa yani you are becoming overbearing, kwa unazidisha kiwango.
Okay. Okay.
There is a certain level of instinct ambayo kila mzazi anakuwa nayo kwa mtoto wake, lakini kuna ile ya kupitiliza sasa. Ndio mtoto mpaka huku Tanzania wanatumia a phrase that I don't like to use, wanasema amekuwa kimayai mayai.
Okay. Kimai mayai.
Yani in that the parents did everything for him.
Yeah.
Yani he didn't have to scratch.
Yani unaambiwa mtoto anapokuwa kule, sijui kuanguka ni muhimu, they are learning something from it. Sijui ameanguka leo amejikwaruza goti, it's important, they need to experience all of that. Sasa unakuta kuna wale wazazi ambao mwanangu asianguke, mwanangu asifanye nini, asifanye nini, mwanangu ehe.
Mwanangu asichapwe, asiguswe.
No, yani mtoto amekosea, usimseme mwanangu. Haya, ehe.
Alikaa tumboni mwangu miezi 9.
Sasa basi do something, do something, sababu for every child discipline is important, si ndio?
Wewe hujui uchungu. Okay.
Ndio maana nakwambia kule wenzetu it's not as hectic as huku kwetu. Shule unakuta shule ni pale tu, kwa hiyo mtoto anaweza akaamka muda akaandaliwa akaenda
Alafu pia jamii ya kule pia ustaarabu nafikiri mkubwa sana.
sana kuliko huku kwetu.
Kwa huku kwetu inabidi hii issue inabidi ifanywe, tunasema ni multisectoral ama multifactorial, yani jamii yenyewe, madereva wa daladala, nani, sisi watembea kwa miguu, everyone awe responsible ili at least mzazi uwe na amani mtoto wako akitembea.
Yani uwe na amani. Lakini sasa the trouble is, utaamini wewe kama mzazi kuwa hata wakishapata knowledge kuwa people are going to be responsible?
Hapo ni parefu hiyo, tutaona tutafanyaje wakati mwingine ili kuwaelimisha na hawa watu.
Ehe.
So ishu yako ya mwisho kabisa kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia channel hii ambayo tunatakiwa tufanye mbili tatu kwa ajili ya kupunguza haya matatizo. Najua umeshazungumza baadhi, lakini ya mwisho kwa ajili ya kuaga kwa Watanzania wazingatie sana ili haya matatizo ya magonjwa ya akili, najua yatakuwepo kwa sababu yapo tu, ili at least tuweze kuyapunguza. Tufanyeje kwa ufupi?
Cha msingi, jijali afya yako, afya ya akili being most important. Kama watu wanavyoenda kufanya check up sijui ya moyo, check up ya nenda kafanye check up ya mental health, ili kama kuna changamoto uitambue mapema, iwe addressed mapema.
Hii check up unafanyia wapi?
Sasa kwa kweli, nilikuwa naongelea previously, kuna vile vi assessments vipo mtandaoni saizi. Kuna app gani ile ni ADA or something, wanafanya hivyo vi assessments. Yani applications zimekuwepo nyingi nyingi, wanafanya hizo assessments.
Kwa yule Mtanzania ambaye yuko kijijini kabisa, yuko Kilolo pale, mbali kabisa, hana simu.
Kama anahisi ana changamoto, yani ninachojua ni kuwa kipindi cha Magufuli na saizi kipindi cha mama, hospitali na zahanati zinajengwa nyingi mno. Kwa hiyo I would like to believe at some point hata huko pia kuna sehemu ambapo anaweza akaenda akaomba wamsaidie kupima, akasaidika
Okay. Kwa hiyo aende kule, alafu hata kama hawataweza, maanake watafuata ile referral system, atafika mahali atapata hiyo huduma.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa Mtanzania, mtaalam hapa ameshauri na amesisitiza kwamba tujali afya zetu na zaidi sana afya ya akili.
Afya yake.
Kwa popote pale ulipo, kama uko sehemu ambako hamna hizi simu ama hamna application ambazo unaweza ukajifanyia assessment, unaweza ukaenda kwenye kituo cha afya au zahanati ambayo iko karibu na wewe wakakufanyia, na kama hawana huyo mtaalam kwa sehemu ambayo upo, basi watakuelekeza sehemu sahihi ya kwenda kupata hiyo huduma, kwa maana ya aidha kituo kingine cha jirani au hatua nyingine ya juu, kwa sababu afya ya akili ni muhimu kweli kweli.
Ya kwenda kusaidika.
I think
Hakuna afya bila afya ya akili.
hakuna afya bila afya ya akili. Hiyo ndo kauli mbiu ilikuwepo last hiyo siku ya afya ya akili iliyopita, sio? Au
Najaribu kukumbuka, nadhani nimeiparaphrase, lakini along those lines,
hakuna okay, hakuna afya bila afya ya akili.
afya ya akili, sababu mwisho wa siku bila afya ya akili mwili wako hauwezi ukawa na afya. Remember your brain ndio kila kitu.
Ndio ina control everything, yeah.
Kwa hiyo bila afya ya akili huwezi ukawa na afya, utateseka.
Se, mtazamaji wa PDK Generation, mtaalamu hapo amemalizia vizuri. Hakuna afya bila afya ya akili. Kwa hiyo tuwe mindful of afya zetu za akili na tutembelee vituo vya afya, zahanati na hospitali kwa ajili ya kuangaliwa afya zetu za akili mara kwa mara. Mtaalamu, nakushukuru sana na Nitakukaribisha wakati mwingine kwa sababu tumeongea tu kwa ufupi, kuna mambo mengi ambayo tumeacha bila shaka. Kwa hiyo next time tutajaribu kufanya kutailor kidogo, tuone tunadili na mahusiano au tunadili na nini, ili sasa watu wajue wanafanyaje.
Sawa, asante. Nimefurahi kuwa nanyi leo.
Asante, nashukuru sana na nakutakia kazi njema.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.